Ngoja tujue tunadili naye vipi kwanza.
Basi poa ndugu yangu ana noma. Sasa mwenyewe nikuta maskani hapa. Nilikuwa naelekea zangu hivi kwa mishemishe zangu ndakucheki.
Baridi mimi.
Sema itavyokuwa. Tutajuzana.
Fresh.
Haina noma.
Baridi basi mimi.
Huu kweli mimi nampenda, mambo mengi yanatokea, nashindwa kuyasimulia. Yenda, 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 yenda,
Ye shoga yangu, leo nimepata bonge la bahati.
Bahati gani hiyo?
We, nilivyokuwa natoka kule bondeni kuangalia kile kiwanja changu cha bondeni kule. Si nimekutana na mkaka.
Wacha we.
Sema ndo mdogo wangu kaanza kuzingua.
Kafanyaje tena Shakila?
Kama unavyomjua yule. Dada bwana, sio kimeenda kimerudi. Mimi hata sijamsikiliza. Nimeenda mpaka kwa yule mkaka.
Kajua umezingua.
Wewe nizingue. Bahati kama hiyo naiachaje shoga yangu?
ndo mara ya kwanza tunamuona, nahisi kuchanganyikiwa, moyo wangu kaugusa, hisia zimenizidia, natamani niseme naye, roho inakataa, najipa imani nitakuwa naye, ila sijui wapi nitampata. Zikapita siku, masaa, dakika na sekunde, nikiwa najiuliza hivi kweli nitamuona? Hapana pale kampata, kajua wapi anapoishi, anaitwa Sabla, yenda amenicha.
Asante sana kwa kufika, maana wasichana wachache sana ambao wanatimizaga ahadi kama hivi. Sawa. Na kingine sitaki kukuchosha au kuzunguka zunguka sana. Ni kweli Sabla, toka siku ya kwanza ambayo nimekuona, moyo wangu umetoka kupenda sana.
Yenda, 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 oh, oh. Ndo mara ya kwanza tunamuona, nahisi kuchanganyikiwa, moyo wangu kaugusa, hisia zimenizidia, natamani niseme naye, roho inakataa, najipa imani nitakuwa naye, ila sijui wapi nitampata. Zikapita siku.
Na nimeona wewe utakuwa ni mwanamke bora sana kwangu. Na natarajia utakuwa mama bora sana kwa familia yangu. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kama nitaweka hisia zangu wazi kwako. Na nilikuwa napenda au natamani sana uje kuwa mama bora familia yangu.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Hauna mtu?
Of course mimi sina mtu. Vipi babu? Mbona wanji wanji?
Ah, wa mwanangu, sijapata kuelewa hata kidogo.
Eh. Vipi?
Nimelipia wifi yangu juzi.
Eh.
Sasa tangu juzi nahangaika. Kila nikiingia YouTube sioni chochote. Yaani sielewi niingie wapi, nitoke wapi. Hivi wanangu vitu mnapata wapi? Maana mimi sijaelewa hata kidogo na mpaka sasa hivi.
Ah, yaani wewe bado uko nyuma hivyo?
Shida sio kwa nyuma.
Eh.
Shida kupata vitu vilivyo bora ndio ninachohitaji mimi.
Ndio uko nyuma kwa sababu gani? Sasa hivi watu wanatamba, yani wanatamba, wanacheka, wanafurahi kupitia akaunti ya Director Zigwa. Sasa uko wapi mpaka leo babu?
Director?
Director Zigwa, wewe ukiingia pale unaikuta pale comedy, serious comedy, pale unakuta vichekesho vyote. Sasa unachelewa nini?
Mbona tusiandikie mate? Mzangu, hebu bwana nichekie mazingira. Ni director?
Director Zigwa.
Director Zigwa.
Eh, wewe nenda pale kasearch pale YouTube.
Oa, hii mapema mwanangu.
Baridi.
Kama umenisanua kwenye hili, hichi ndio kina kukoma.
Eh.
Hichi wifi kinataka kukoma mzee wangu.
Imeisha hiyo. Eh.
Oa.
Nitakucheki online kama kweli.
Haina noma.
Okay, sawa. Mimi sina shida. Mimi sitaki mtu mwenye mambo mengi. Kwa hiyo kama mambo yako sio mengi tutawezana kwa sababu huko nyuma nishaumizwa sana. Kwa hiyo wewe mtu mzima na mimi mtu mzima. Tushaelewa? Wewe kama umenipenda mimi sina shida. Mimi mwenyewe nilikuelewa tokea mwanzo. Kwa hiyo cha msingi na cha mfereji hapa, mimi ombi langu kwako moja tu.
Vipi? Safi kwema. Kwema, shikamoo. Marahaba. Sabla.
Hapana, hayupo nyumbani.
Kaenda wapi tena?
Sijajua ameelekea wapi ila nyumbani hayupo.
Da. Mimi nilikuwa namfuatilia yeye. Nina shida naye sana Sabla. Sasa kama hayupo, basi sawa. Si uko unaenda sokoni?
Hayupo sokoni.
Basi tuongozane.
Haya.
Natamani niseme naye, roho inakataa, najipa imani nitakuwa naye, ila sijui wapi nitampata.
Yule mkaka akaniita, mambo, nikamwambia poa, mzima mzima. Naomba namba yako.
Wacha wewe.
Mkaka mzuri.
Kama nakuona shoga yangu.
Wewe fanya kama vile kama unaniona. Sijui atanitafuta.
Atakutafuta usijali.
Bado shoga yangu unamsubiri kwa hamu.
Ila usijali atakupigia.
Ndo namsubiri. Sio atanipigia.
Usijali atakupigia. Vipi? Chai imebaki?
Ah, salama za muda mrefu sana.
Ah, muda mrefu kazi zinaendelea.
Najua kazi zinaendelea.
Mm.
Na mimi nimekuita hapa rafiki yangu kwa swala letu lile, kwa sababu ni muda mrefu sana.
Mm. Ndio.
Sawa, na mpaka leo hakuna majibu yoyote ninayopata.
Ndio. Ndio. Ah, umesikia? Mimi jambo bado nalifuatilia. Na pia kwenye kufuatilia yule bwana dada amesema nimpe muda kwa sababu yeye ndo kwanza amefika hapa kijijini, hajajua watu tabia zao. Umeelewa? Lazima nimpe muda afikirie. Lakini kwenye hilo ondoa shaka. Mimi niko pamoja na wewe.
Okay. Kwanza nafurahi sana kusikia kitu kama hicho.
Ndio.
Umenielewa?
Eh.
Na ndio maana nimesema ngoja nikuite sehemu kama hii bwana shemeji, ngoja tu nikuite bwana shemeji.
Ndio, naona sehemu iko vizuri.
Na kweli sehemu kama unavyoiona. Sawa, na nimekuita hapa sio kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ya hilo hilo swala letu. Sijui umenielewa. Na kutilia tu mkazo, ndio maana nikasema ngoja nikuite sehemu kama hii. Wewe mwenyewe unajua nini nilichokwambia bwana. Na usichojua shemeji, maana ngoja tunakuita shemeji.
Ah, mimi ni shemeji yako, yaani mimi ni shemeji yako, wewe umepita.
Nimepita.
Sema bado ule muda wa kazi na utu, lakini wewe umepita.
Kama unanipenda kweli, fika nyumbani. Onana na wazazi wangu, ujitambulishe, alafu mambo mengine yatafuata. Sawa? Si unajua? Yaani kama heshima fulani. Hizo habari tunakutana vichochoroni, tunamalizana vichochoroni, mimi siwezi. Sawa?
Ah, mimi niseme sawa. Hilo sio tatizo kwangu.
Basi sawa, kama tumekubaliana haina shida. Mimi sikai sana kwa sababu hapa yenyewe nimesikiliza tu matakwa yako. Mimi naondoka zangu.
Ah, mimi niseme shukrani sana. Ah, mimi hapa sitakusindikiza.
Huku kadabla sela, huku kakazigwa, wao hawataki na walitafuta mchumba, moyo haujampenda, ndo chanzo cha maugomvi.
Ila baadaye nitakucheki tutawasiliana.
Imebaki kwenye chupa. Ngoja nimwite mdogo wangu aende sokoni akanunue mboga, tuje moja moja tupike ugali.
Shakila! Shakila! Shakila!
Zikapita siku, masaa, dakika na sekunde,
Njoo mdogo wangu.
Shikamoo dada.
Marahaba jambo.
Sijambo. Uende sokoni ukanunue mboga tuje kupika ugali.
Haya.
Kama liko sawa, na mimi nimekuja ili nijue kwa sababu ni muda mrefu sana tokea nimekuelekeza hilo swala.
Ndio. Mm.
Na unajua kabisa kwamba mimi na dadangu tunapokutana huwaga tuna kauli nzuri, hataki kunisikiliza hata kidogo.
Ndio. Ah, mapenzi ndivyo alivyo shemeji.
Mimi shemeji.
Mapenzi ah, wewe ushakuwa shemeji. Mapenzi ndivyo alivyo bwana shemeji. Sasa mwanzoni mwanamke hawezi kukupa moyo wake tu ghafla bwana nimekupenda na hizo mwanamke hayupo hivyo. Mwanamke lazima umpatie shida kidogo. Mm. Wenzetu zamani mwanamke wanamfuatilia miaka 3, alafu bado hapo hapo unapewa shamba ulime ndio unampata. Sasa wewe yeah, iko hivyo.
Sikiliza bwana shemeji. Sawa, na mimi ngoja tu nikuite shemeji. Sawa.
Ndio, ndio.
Mimi shemeji nimekuelewa.
Mm.
Na usichokijua siku ya leo bwana, sikochi hivi hivi kama unavyojua kwamba mkono mtupu.
Mm. Haulambwi.
Vipi babu? Mbona wanji wanji?
Ah, wa mwanangu, sijapata kuelewa hata kidogo.
Eh. Vipi?
Nimelipia wifi yangu juzi.
Eh.
Sasa tangu juzi nahangaika. Kila nikiingia YouTube sioni chochote.
Yaani sielewi ninge wapi, nitoke wapi. Hivi wanangu vitu mnapata wapi? Maana mimi sijaelewa hata kidogo na mpaka sasa hivi.
Yaani wewe bado uko nyuma hivyo?
Shida sio kuwa nyuma. Shida kupata vitu vilivyo bora ndio ninachohitaji mimi.
Ndio uko nyuma kwa sababu gani? Sasa hivi watu wanatamba, yani wanatamba, wanacheka, wanafurahi kupitia akaunti ya Director Zigwa. Sasa uko wapi mpaka leo babu?
Director?
Director Zigwa wewe ukiingia pale unaikuta pale comedy, serious comedy, pale unakuta vichekesho vyote. Sasa unachelewa nini?
Mbona tusiandikie mate. Mzee wangu, hebu bwana nichekie mazingira hapa. Ni director?
Director Zigwa.
Director Zigwa.
Wewe nenda pale kasearch pale YouTube.
Oa, hii mapema mwanangu.
Baridi.
Kama umenisanua kwenye hili, haichi kama kina kukoma. Ikija wifi, kinataka kukoma mzee wangu.
Imeisha hiyo.
Oa.
Takucheki online kama kweli.
Haina noma.
Ndio maana nikasema leo bana kuite sehemu kama hii na chochote kitu bana shemeji, ili nikupatie, na kwa sababu naamini kwako wewe hakuna kitachokosekana na akishindikani chochote, kwa sababu
Yaani iko hivi, nikukatishe kauli yako. Mimi kwangu kinachoshindikana hakuna. Ni roho tu, kwa sababu hiyo sekta nyingine. Lakini kwenye mambo ya mahusiano, mimi ni connector mzuri. Ni connector wa kutosha.
Okay. Bwana shemeji, kama wanavyosema, sijui umeelewa.
Ndio.
Na hata hivyo pia tukitoka hapa shemeji, leo nimejipanga vizuri sana.
Yeah. Hilo kitu unachokiongea ni kweli, ni kweli. Swala litaenda haraka na pia tumuombe Mungu mambo yatakaa sawa tu.
Basi sawa, mimi takuacha hapa kidogo, au sijui tunaenda wote, kwa sababu kuna mambo nafuatilia hapo mbele.
Hamna, mimi bado nipo naangalia angalia mazingira kwa sababu eneo kama hili sijawahi kufika, shemeji umenileta.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh, uko poa?
Poa, niambie.
Fresh, samahani.
Bila samahani.
Vipi kuhusu jibu langu? Kwani mimi naumia sana kwa ajili yako. Wewe ndo kila kitu kwangu.
Hivi wewe Musa, nikwambie mara ngapi kuwa sikupendi?
Usinifanyie hivyo Neema. Kwani wewe ndo kila kitu kwangu. Na nikwambie kitu?
Kitu gani?
Ukinikubalia nitakupa kile unachokitaka.
Mtoto shepu, mtoto jicho, mtoto bala, kwenye hisia amenitawala, mtoto moto, mtoto softi, mtoto nang'aa, kwenye njozi zangu mimi natamba naye.
Sasa itabidi wewe utaenda utaniacha kidogo.
Kuwa mwangalifu.
Hamna shida shemeji, usijali. Si unajua tena kuna eneo kama lazima awepo.
Kuwa makini, kuwa makini.
Haina shida, haina shida.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Ndio.
Yeah.
Basi hilo shemeji, mambo gani hayo sasa?
Huku kadabla sela, huku kakazigwa, wao hawataki na walitafuta mchumba, moyo haujampenda, ndo chanzo cha maugomvi.
Aisee, ukipata mashemeji kama hao saba, nyumba unaijenga. Shemeji, mke umepata. Sasa yule Yenda hata siku moja buku hajanipa. Huyu miela kama hii. 1, 2, 3. Ah, kulaleki. Eh bwana eh. Shemeji kaenda. Ah, anaongea na mtu ambaye hayupo.
Huu kweli mimi nampenda, mambo mengi yanatokea, nashindwa kuyasimulia, huruma na upendo vyote nimejitolea, malipo lawama naziambulia, kumpenda kote kule, kumjali kote kule, ila naonekana.
Basi sawa, haina shida. Bwana kaacha.
Ndani ulikuwa unafanya nini?
Hamna, nilikuwa nimekaa tu, nimelala nipitiwa usingizi.
Wewe na unapenda kulala, unaumwa?
Kichwa kinaniuma uma.
Shida.
Kichwa kinauma tu basi.
Umekunywa dawa?
Hamna, nimeona nilale kidogo nipumzike baadaye.
Au umwa nini unadeka deka?
Achianeni nafasi.
Yaani wewe mtoto wa mwisho unapenda kudeka kama nini? Sasa sikiliza. Mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu, nataka unishauri. Aenda unamjua?
Yenda ya namjua.
Unamfahamu Yenda?
Namfahamu.
Ushawahi kumuona wapi?
Hamna. Yenda si mtu wa mtaani hapa hapa tu. Sema alitokaga muda lakini yupo namjua.
Basi bwana yule pale mimi nimekutana naye sokoni. Nenda huyo.
Mm.
Sokoni Chalinze pale.
Mm.
Nimeenda kununua bidhaa zangu. Oh. Saa juzi natoka kwenye mizunguko yangu narudi nimekutana naye stendi, nashuka kwenye gari nimekutana naye stendi hapo kati hapo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kanisimamisha. Sabla vipi? Nikamitikia fresh mzima mzima mzima. Oh, mimi nina mazungumzo na wewe, kwanza naomba namba zako za simu.
Yenda, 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 oh, oh. Ndo mara ya kwanza tunamwona, nahisi kuchanganyikiwa, moyo wangu kaugusa, hisia zimenizidia, natamani niseme naye, roho inakataa, najipa imani nitakuwa naye, ila sijui wapi nitampata. Zikapita siku, masaa, dakika na sekunde.
Niambie basi.
Ah, safi. Vipi huko?
Fresh.
Ah, freshi. Sema na maongezi kidogo na wewe. Sawa. Bwana, nataka nikupeleke kwa shemeji yako nikwambie.
Si unanijua tena mimi dada yako sina gabaya, nikampa hiyo namba ya simu.
Mm.
Chukua, kwani ukichukua namba ya simu ndo nini? Chukua, nimempa. Sasa jana kanipigia simu. Oh, Sabla, na mazungumzo na wewe, si nani? Fresh, wapi tukutane? Nimeenda kuonana naye. Kwenda pale tumeyajenga 1 2 3 1 2 3. Oh, bwana anaenda ananitaka.
Mm.
Anaenda anataka kwa shemeji yako. Maana mimi mwenyewe mdogo wangu tokea siku ile ya kwanza nilivyoonana naye, kusema kweli yule mkaka ana vitu vyangu.
Mm. Mm.
Nimempenda. Kwa hiyo na mimi
Yaani mnataka kujipigia mipasi yenu.
wewe tena. Maana kama upo na bibi yako hapa, mimi dada yako najua nitakuniheshimu.
Ah.
Shauri yako nitagaili sasa hivi hapa kwa hadithi. Ila sasa nilichokuitia hapa nataka unipe ushauri. Ananifaa au anifai?
Sawa, mapenzi hayalazimishwi. Yaani mapenzi ni mapendekezo ya mtu. Lakini kwa ukweli kabisa dadangu, Yenda akufai.
Kwa nini?
Nataka nikutambulishe shemeji yako. Sawa. Maana unajua nyinyi ni vijana, alafu isitoshe sasa hivi ushakuwa.
Ndio.
Sije tukaanza kupita njia moja, sio vizuri. Kaka nikafikiria nikasema ngoja nimshikishe mdogo wangu, kamtambulishe shemeji yake, ili mradi mambo yasiwe mengi.
Sawa, haina shida. Mimi nafikiri sisi tumelelewa kwenye mazingira ambayo mazuri tu pia ya kidini. Sasa nilitaka nijue vipi umefuatilia kuhusu ukoo wake na yeye mwenyewe tabia yake, maana vitabu vyetu vya dini vinaeleza kwamba unapotaka kwenda kuoa sehemu ni vizuri ukaangalia tabia ya ule ukoo kwamba ipo kimsimamo kidini na tabia ya mwanamke vipi, umelifuatilia hilo?
Yenda hafai hata kukaa na wewe. Kwa sababu kipindi ambacho wewe uko Dar es Salaam kipindi kile, Yenda alifanya tukio kubwa sana.
Lipi?
Tukio ambalo mimi hata sasa hivi urafiki na Yenda umepungua sana asilimia nyingi vibaya. Kuna mtu alikuwa anamdai 15,000. Wamezungusha zungushana kwenye kulipana, lakini mwisho wa siku wakakamatana. Yenda alimpiga yule mtu mpaka kafa. Kamuua.
Ashaikuwa.
Kamuua kabisa na tumezika. Sasa ile tukio limeendaenda, mapolisi wakawa wanamtafuta tafuta, Yenda kakimbia. Kukimbia sio kaenda kwa babu huko, sio kaenda kufanya nini? Nashangaa Yenda karudi, mapolisi hawamtafuti wala nini.
Mbona sio unatisha ndugu yangu?
Sasa ni chanzo ambacho cha yeye ndo kufungua lile genge, kuwa na biashara yake.
Sasa mbona ukimtizama ni muonekano wake yani haendani na hiyo tabia aliyokuwa nayo jamani.
Vipi babu? Mbona wanji wanji?
Ah, wa mwanangu. Sijapata kuelewa hata kidogo.
Vipi?
Nimelipia wifi yangu juzi. Sasa tangu juzi nahangaika. Kila nikiingia YouTube sioni chochote. Yaani sielewi niingie wapi, nitoke wapi.
Hivi wanangu vitu mnapata wapi? Maana mimi sijaelewa hata kidogo na mpaka sasa hivi.
Yaani wewe bado uko nyuma hivyo?
Shida sio kwa nyuma. Shida kupata vitu vilivyo bora ndio ninachohitaji mimi.
Ndio uko nyuma kwa sababu gani? Sasa hivi watu wanatamba, yani wanatamba, wanacheka, wanafurahi kupitia akaunti ya Director Zigwa. Sasa uko wapi mpaka leo babu?
Director?
Director Zigwa wewe ukiingia pale unaikuta pale comedy, serious comedy, pale unakuta vichekesho vyote. Sasa unachelewa nini?
Mbona tusiandikie mate. Mzee wangu, hebu bwana nichekie mazingira hapa. Ni director?
Director Zigwa.
Director Zigwa.
Wewe nenda pale kasearch pale YouTube.
Oa, hii mapema mwanangu.
Baridi.
Kama umenisanua kwenye hili, hichi ndio kina kukoma. Hichi wifi kinataka kukoma mzee wangu.
Imeisha hiyo.
Oa.
Nitakucheki online kama kweli.
Haina noma.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Kitu chochote mwanzoni kinakuwa kitamu. Yenda ana roho mbaya vibaya. Yaani kitendo cha mtu kumuua kwa sababu ya shilingi 15,000. Yenda ana roho mbaya. Ila mimi ninachokushauri dada, tafuta chaguo lako, kwa sababu kama kamuua yeye kwa sababu ya 15,000, kesho kesho kutwa amekufumania na mtu au wewe unaongea naye tu unapiga na stori za kawaida, lakini akajua wewe ni mtu wako. Nini kinatokea?
Basi usinitishe na wewe.
Mimi sikutishi.
Lakini sasa mbona mimi kama nishaanza kumpenda penda hivi?
Sikutishi. Ndio maana nakwambia unaweza.
Alafu na hivyo vikwazo unavyonipa, unanipa mashaka unajua.
Dada, mimi na wewe tupo watatu pamoja na kaka yetu. Lakini mimi ni mmoja wapo wa mshauri wa kwanza kwa sababu kaka yupo hapa.
Nikutoe hofu, ni kweli. Hayo yote nishafanya. Hayo yote nishafanya na ndio maana nikaamua nikushirikishe mdogo wangu kwenda kumjua shemeji yako kabla ya kumleta nyumbani. Ehe, maana sisi ni vijana na najua nyinyi vijana siku hizi mnachipukia vibaya.
Sawa sawa.
Ehe, na ndio maana nikataka kwanza haya kwanza awali ya kwanza hii tuende kwanza ukamjue shemeji yako. Tushajuana. Basi prosesi zingine zote zitafuata, mimi nitafuatilia tufunge ndoa tumlete nyumbani.
Basi sawa, ni jambo la heri. Leo nalisubiri tu kwa hamu.
Basi poa, mimi nipo nje hapa.
Kweli mimi nampenda, mambo mengi yanatokea, nashindwa kuyasimulia, huruma na upendo vyote nimejitolea, malipo lawama naziambulia, kumpenda kote kule, kumjali kote kule, ila naonekana mbaya, huruma zangu mie zinaniponza mie, naonekana upofu ndo nimemtia. Yenda, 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 yenda.